Rahby, sasa Guterres amepigwa stop kuingia Israeli kwa kile tu kinachoelezwa kwamba hajaonyesha wazi wazi kupinga hiki ambacho kimetokea, na kwa kuzingatia kwamba mataifa mengine yameendelea kukaa kimya licha ya kwamba kwenye mkutano wa UNGA walionyesha kwa asilimia zaidi hata ya 90 kwamba wanatamani mapigano yasitishwe. Hii inatoa ujumbe gani?
Unajua Ivona, kuna vitu vinachanganya sana. Kuna wakati si mara ya kwanza kwa Guterres kupigwa marufuku. Hata mwezi Aprili yeye na maafisa wake walizuiliwa pia kuingia Israeli baada ya shambulizi hili hili la Hamas waliposema, unajua Guterres alisema kuwa was not vacuum, yani haikuwa ni mlipuko kwenye lile. Alizungumzia kuhusu kuwa hawa wamefanya uvamizi kwa sababu wana miaka 56 ya ukaliaji, hapa mmewakalia, mlitegemea wafanye nini? Kwa hiyo hili ni katika kile ambacho wanakidai. Kwa hiyo hiyo kauli pia ilisababisha wachukue uamuzi huu. Lakini kitu kimoja sorry, Hamas kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa sio kikundi cha kigaidi, wala Hizbullah kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa sio kikundi cha kigaidi. Kwa mujibu wa Marekani na EU ni vikundi vya kigaidi. Sasa Guterres anahudumu Umoja wa Mataifa, hahudumu EU wala yeye sio sehemu ya Israeli. Kwa hiyo yeye Guterres hawaoni Hizbullah kwa hilo jicho mnaowaona nyinyi kuwa ni magaidi, haipo hiyo, ila EU wanaona kuwa hawa ni magaidi. Sasa ni uamuzi wa Guterres kuona kuwa je, naweza nikalani kitu kama hiki? Lakini kama Israel walitaka Guterres alani hiki kitu, walitakiwa kwanza wao waanze kuheshimu maamuzi ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu katika kipindi cha mwaka mmoja tu huu ni maazimio kama matatu au manne yamepitishwa dhidi ya Israeli. Lakini pia mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ imetoa hukumu mara mbili dhidi ya Israeli katika kipindi cha mwaka mmoja. Lipi walilotekeleza? Hakuna hata moja wametekeleza kuhusu hilo. Lakini kuwa tumeona mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan ametoa ishara ya kuwa mawakili wa mahakama ya ICC watoe waranti ya kukamatwa Netanyahu, Gallant pamoja na viongozi wa Hamas. Imezuiliwa na Israeli kuipinga hilo. Kama wao kweli wanaona kuwa kuna haki kwenye Umoja wa Mataifa, walitakiwa wao waanze kuheshimu kwanza kile kinachoamuliwa na Umoja wa Mataifa kabla ya wao kuja kumlaumu Guterres kulani kitu hicho.
Sasa
Ibrahim, hayatambuliwi kama magaidi, wanatambuliwa kwa wanamgambo wa Hezbollah, wanamgambo wa Hamas na wanamgambo wa Houthi. Lakini wamekuwa wakidondoka makamanda wao mmoja baada ya mwingine, wamekuwa wakiuawa. Mlezi wao ambaye ametaja siku nyingi Iran anaporusha makombora, bila shaka alijua kwamba idadi kubwa ya haya makombora yatanaswa kutokana na mifumo ya ulinzi mkali ya Israel na Marekani pale katika bahari. Je, ni kwa kuogopa Iran inarusha makombora ama ni kwa ujumbe fulani ama inajua ni mtego imewekewa kutokana na mikataba mingine ambayo imevunjika ya nyuklia na kwingineko, ama ni Iran inatafuta utulivu wa mambo yake ya ndani na inajua kwamba ulimwengu inaitazama zaidi kulingana na wale marafiki ambao wamekuwa nao kama Korea Kaskazini, Russia na wengineo?
Inategemea taarifa za makombora ya Iran umetazama kupitia media gani. Ikiwa kama utatazama kwa media ambazo zinakuwa upande mmoja, unaweza ukaona vile, lakini kama utakuwa umetazama kwa macho yako huru, utakuwa umejionea kuwa hayo matukio, hata kama ukuona kwenye media, lakini pia unaweza kuwa umeona kwenye simu za mkononi na watu wakipeana habari au wakionyesha picha za satellite ambazo zimekuwa zikichapishwa kuanzia, zinaonyesha uharibifu, na Israel wanakiri kuwa kambi za kijeshi za ndege za anga zimeshambuliwa. Kwa hiyo Irani anasema kuwa ametimiza kwa asilimia 90 kile ambacho anakusudia, na hicho ambacho kinathibitishwa na baadhi ya vyombo vya habari vingi tu kuonyesha kuwa Irani hakuwa amekusudia kulenga kwanza watu au mashule au maeneo ya watu, isipokuwa alikuwa amelenga sehemu maalum. Kwa hiyo hili swala la Israel kushambuliwa kiasi gani inategemea ulitazama kupitia wapi, lakini kwa Israel anasema kuwa amezuia kwa asilimia 99. Ni uamuzi wa kila mtu kuamini kile anachokiona au kile anachokisikia, lakini dunia inaona na watu wanaona nini kilitokea. Kwa hiyo Irani si kwamba alikuwa anatisha, isipokuwa Irani kwanza alikuwa anabadilisha upepo wa vita. Rudi nyuma kuwa Israeli alianza vizuri kwenye hii vita yake na Lebanoni, na alikuwa tayari hii mechi ameishinda asubuhi, hasa baada ya kuanza kuwa viongozi wa Hizbullah alileta kutisha, lakini pia alilipua zile walkie talks, akalipua zile pages. Tayari wapiganaji wa Hizbullah walikuwa wameshaingia uoga na hofu kubwa sana, na hata alipobadilisha upepo wa mashambulizi, kwa sababu kiasili uwanja wa vita haukuwa Beiruti, hakuna kombora ambao huwa linaruka kutokea Beiruti, makombora yote yanaruka kutokea kusini. Kwa hiyo Israel kuitoa vita kule kaskazini kuipeleka Beiruti ilikuwa ni ishara kama labda ya uoga, unataka kwenda kuua watu wengi, lakini anafahamu uwanja wa vita uko wapi, akatoka kule kaskazini. Sasa hii ilikuwa kujenga hofu, na Israel baada Kumuua Nasrallah tayari walikuwa wameshashinda hii mechi, lakini makombora ya Irani Ya hivi majuzi yamebadilisha upepo wote.
Asante.
Taarifa pia zinaendelea kuonyesha kama askari wa Israeli wanakabiliwa na operesheni kubwa sana kule upande wa Hizbullah. Kwa hiyo upepo umekwisha badilika kabisa wa vita baada ya mashambulizi ya Irani kuja. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa mashambulizi ya Irani yalikuwa ni wakati sahihi ili kubadilisha upepo kwa upande wa Hizbullah.
Bwana Ibrahim, asante sana. Tunasema shukrani, asante sana kwa